Bwana asifiwe mtazamaji, nashukuru kwa wakati mwema. Karibu tena ili nizungumze nawe wakati huo. Wacha kwanza tuombe kwa ajili ya ibada hii ya leo, na Bwana atakupa mwelekeo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wacha niseme asante kwa ajili ya kunipa wakati huu ili kueneza neno lako kwa mataifa na makabila kulingana na vile ulivyonifundisha. Neno lako naomba lipenye kwa mioyo ya kila mmoja na kila mmoja apate kukujua na kukutambua. Furaha yangu ni kila mmoja apate kuona uso wako na aone majibu katika njia zake. Aidha ni njia zote ambazo alikosea aja kujua, ukamjulishe vile atakavyokurudia. Mwenye uwezo uliposema katika kitabu cha Hosea, nirudieni nitawarudia. Hivyo tutarajia kutoka kwako. He Mungu utusaidie. Kwa jina la Yesu. Mtazamaji, narudi tena kuzungumza nawe kuhusu maneno haya ya Biblia ambapo inaweza kusaidia maisha yako kutoka katika giza na kutoka katika mateso unayoteseka. Kama utanisikiliza vizuri, najua ya kwamba kutakuwa challenge kujua, maana watu wengi hawajaambatana na Biblia kulingana na maandiko, na tena Biblia unasomewa vitu vingine na sasa nakusomea vingine zile ambazo ziko katika Biblia na bado hamjayasomewa. Sasa hizi vitu ninavyosoma hapa ndizo mwelekeo wa maisha yako yapate kuwa makamilifu na maisha yako yapate kuwa mazuri. Mwenzangu, kama vile sasa ilivyo kwa Mungu, sisi sote ni binadamu, na kwa Mungu sisi sote ni wana. Ndipo Bwana akasema ya kwamba Mungu wa Israeli, yeye ndiye Mungu wa Israeli. Israeli ni nani? Mtu yeyote atakayejiunga na tabia na matendo ya Israeli, huyo ndiye mwana Israeli. Sasa ni wakati wako ujue ya kwamba Mungu ana ubaguzi. Hata kila kabila yote ambaye haijatahiri na iliyo tahiri yote ni katika jina la Yesu Kristo, maana ndiye aliumba pate kuwa hivyo. Na kusi ni kuelekeze katika njia ya haki na ya usafi, ya kwamba watu wengi hawajajua Biblia ni moja tu. Katika Biblia kuna Agano Jipya na Agano la Kale, na hii Agano Jipya na Agano la Kale liko vitu tofauti na sio tofauti. Maandiko inasema hata kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa ni litimie neno lililonenwa na nabii Isaiah. Nami nazungumza kwako nikikuelezea kwamba nikwambia kwamba hii Biblia yetu ni ile tu iko Catholic na iko kila kanisa. Mtazamaji, nielewe vizuri. Habari njema niliyokuletea ni ya kuokoa maisha yako kutoka katika giza, ni ya kuokoa mambo yako vile yalivyo, uweze kugeuka na kumuona Kristo katika maisha yako. Maana maisha yako umepitia magumu, lakini haujajua sababu gani unapitia maisha magumu. Mtu wa Mungu, nataka tujue ni sababu gani hizi vitu vyote ninapokunenea sio katika Biblia, wala situmiki na mapasta wala watumishi wa Mungu. Kwa nini? Angalia ujue ya kwamba bila sheria hata hakuna kitu kinaweza kuendelea. Matendo yote yaliyokuwa yanatendwa na wana Israeli walikuwa wanatumia sanduku la agano, na sanduku la agano lilikuwa sheria ndani. Mungu alikuwa anawapenda wana Israeli, aliwapea sheria ili waweze kumtumikia katika mlima wa Sinai. Hapo alipowaletea sheria, aliwaletea sheria ndio wafuate sheria waweze kuokoka na shida zao. Maana aliye ndani ya sheria ako katika utakatifu. Maana sheria umlinda katika hatari zote, na ukweli unaongoza mtu kufanikiwa. Utafanikiwaje? Wakati unafuata sheria utafanikiwa. Na watu siku hizi wamesema wameokoka, lakini hawataki sheria. Wokovu bila sheria sio wokovu. Ni lazima upate kujua kwamba Yesu hakuja kuvunja sheria, alikuja kuzitimizia. Na ni lazima tupate kufuata sheria, ndipo mambo yetu nayo yapate kukamilika. Mji ule ambaye hauna sheria hauwezi kuendelea. Mungu maana alikuwa na upendo na sisi na wana Israeli, aliwapa sheria, akawaambia mkifuata sheria hii mtafika nchi ya Kanaani. Na walipokataa kubeba hizo sheria na kuzitumikia, hawakuweza kufika katika mji wa Kanaani. Walifikia pale wengi wakafa njiani na wakapotea katika imani. Na hata siku ya leo sasa watu wako katika hatari. Wakati wa kuokoka ni lazima ufuate sheria. Aliyeokoka ni nani? Yule afuataye sheria. Kwa hivyo kama umeokoka lazima ufuate sheria. Maana tumezungumza pahali pengine tukasema ya kwamba kijana tajiri akitafuta uzima wa milele aliambiwa na Bwana, shika shile sheria. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 inaongea kuhusu sheria za Bwana, Na inasema ya kwamba hii sheria zimeandikiwa walio hai. Wale walio hai ni akina nani? Ni wewe tu uliye hapo, na ni wewe uliye katika shida hizo zako ulizo nazo. Ulipokosea ndipo ukapatwa na hiyo shida ya ndoa, ukapatwa na hiyo shida ya kazi, ukapatwa na hiyo shida ya mwili, ukapatwa na hiyo shida maana mji wako umetawanyika. Umetawanyika kwa nini? Kuna mambo uliyafanya ambaye ni mbegu mbaya uliyepanda. Anayetafuta kupanda mbegu nzuri anapanda lile anataka lipate kumea. Na mtu mwenye kiburi, kweli kiburi si lazima kipate kumea kwake. Mtu mwenye chuki lazima chuki liweze kumea kwake. Mtu mwenye fitina lazima fitina zisalike katika watoto wake. Basi chenye mtu anachopanda anakivuna. Mambo yale tunayatenda sisi zote tujue ya kwamba ni mbegu na bila shaka litaweza kutendeka. Na watu wanauliza kwa nini jambo fulani lilinipata? Haujajua ya kwamba ulinipata kutokea mwanzo. Basi ni wakati wako ujue ya kwamba asiye na sheria hawezi kujua ni kitu gani kinachoweza kusababisha maisha yake yaweze kuendelea. Nao sheria ni nini? Kuacha dhambi ndiyo kuishi. Mwenzangu na kusini kujiuliza ya kwamba hakuna mtu ajui dhambi. Maana kama hawajui dhambi, lodging asingejengwa nyuma ya maduka. Zinajengwa hivyo kwa maana mnajua dhambi na kile kinachotendwa huko ni mambo ya siri ambaye hayaambatani na ukweli na mwangaza. Kwa hivyo ni wakati wako ujiulize ya kwamba kwa nini lodging zinajengwa nyuma? Kwa nini ukimulika mtu usiku hata naye anakasirika? Kwa maana matendo anayotenda ni ya giza. Kwa hivyo kila mtu apate kubadilika na kujua njia zake. Wacha tusome kitabu. Soma.
Inasema, Musa akawaita Israeli wote, akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu
Inasema hivi. Musa akawaita Israeli wote, akawaambia, enyi Israeli, msikie amri na hukumu
ninenazo masikioni mwenu leo,
ninenazo masikioni mwenu leo,
mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu.
Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika mlima wa Horebu.
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu,
Hakufanya ili agano na baba zetu, wala hakufanya na wale waliokufa, wala hakufanya watu wengine, bali hii sheria iliamulizwa kutumikiwa na wale hai.
bali na sisi.
Na wale walio hai ni akina nani? Sisi leo, ukiwa hapo ulipo, sisi leo tuko hai, si wale waliokufa, wale walio hai. Sheria hii zinatumika kwa walio hai, na ukifuata sheria utaweza kuendelea. Na ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, hata mfalme anaapa na Biblia. Biblia maana iko na sheria, na anasema nitatumikia kulingana na maandiko takatifu. Atumikii kulingana na vile anavyotaka, anatumikia kulingana na Biblia. Watu wa Mungu, tafadhali na wasimpate kuangalia na mjue kwamba sheria inatoka wapi. Usiposikia sauti ya wazazi wako, usiposikia sauti ya ndugu zako, usiposikia sauti ya dada zako, usiposikia sauti ya wale wakubwa wako, hautaweza kuendelea katika maisha. Maana sheria zinaambatana kila pahali na mtu kuheshimu mwenzake, na si baba na mama, ndipo uweze kuishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kusihi upate kuangalia unakosea wapi na ni jambo gani uliyepanda, ni kitu gani ulichopanda ambacho hakina maisha mazuri wala hakitamea vizuri. Kile ulichopanda kitamea vile kilicho. Kama ulipanda mahindi itamea mahindi, haiwezi kumea maharagwe. Basi nao dhambi zako na matendo yako uliyefanya itakuwa shida. Kama unalisha watoto na pesa za umalaya, bila shaka watakuwa malaya. Kama unalisha watoto na pesa za wizi, bila shaka watakuwa waizi. Uangalie kile ulichopanda katika familia kitamea kikiwa namna gani. Hebu tuangalie Biblia.
Bali na sisi, yaani sisi zote tuliopo hapa tu hai.
Bali na sisi, tuliopo hapa tuli hai, ukiwa hapo ulipo sasa, ukiwa hai sasa, wewe ndio umeandikiwa sheria. Na wewe hata unatumia sheria, unawekea familia yako sheria, unawekea watoto wako sheria, unaweka shamba lako penzi kumaanisha sheria, unaweka mji wako penzi kumaanisha sheria, unaweka mji wako gate maana unamaanisha sheria. Sasa usipoangalia kama wewe unapenda sheria na unazipenda zile za kwako na zile za Mungu, hamwezi kufuata, hamwezi kuokoka kamwe, bali mtaishi katika shida na kuendelea kuwa na shida. Sasa tukitaka kuokoka vizuri, tukae katika sheria za Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Luka fungu la 4 mstari wa 16 inasema hivi:
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
akaenda Nazareti, pahali alipolelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi,
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua chuo hivi,
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
akatafuta pahali alipoandikwa.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Ukiangalia vizuri kitabu cha Isaya 61, Roho ya Bwana i juu yangu,
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Maana amenitia mafuta kuhubiria maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Ametutuma kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa,
na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni kitabu cha Isaiah 61. Hebu soma kidogo tusikie. Kumaanisha ya kwamba Biblia hii inaambatana Agano Jipya na Agano la Kale. Usipofuata Agano la Kale, hata Jipya ukifuata peke yake halitakusaidia kamwe. Lazima ujue Yesu alikuja kutimizia. Nawe kama utakuja kutimizia, utakuja kufanya namna gani? Dunia hii ukitaka maisha mazuri, lazima ufuate sheria. Nao sheria ni kuambatana na Musa vile alivyosema. Na sheria ni zile heshimu baba yako na mama yako, hakuna zingine, sio sheria kubwa. Usizini, usiibe. Mambo kama hayo ambaye hata si mazito, lakini sheria ni zito kwa mtu yule anataka kusiasi. Kama hutaki kuasi sheria, unataka sheria zikusaidie, wacha dhambi upate kuishi, wacha kuasi sheria, wacha kupita katika penzi, wacha kwenda kando. Maana Bwana alisemaje? Mimi ndio mchungaji wa kondoo, waliokuja mbele yangu wote ni waizi.
Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu,
Roho ya Bwana iko juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Bwana amenitia mafuta, na ni yule atakayenyenyekea atapokea hii habari njema ambayo nimewaletea watu wote. Ni wakati wako ujue kwamba sikuleta hii habari kwa ajili ya mtu mwingine, nimewaletea kwa wale watakayenisikia mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wale watakayepokea hili neno watabarikiwa katika maisha yao. Na bila shaka hutakuwa na uzito wa kukaa katika hii dunia, lakini una uzito kwa maana magonjwa yamekuandama, shida imekuandama, ndoa imevunjika, mji umeharibika na maumivu ambaye ni ya maisha. Inamaanisha kwamba una jambo uliyetenda ambaye ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama vile baba yako anasikia uchungu wakati unamtendea dhambi, ndivyo Mwenyezi Mungu mbingu na nchi anasikia wakati unamwazi. Na kama vile baba yako anaweza kusikia uchungu mpaka akapandwa na damu, maana Bwana hawezi kupandwa na damu, wewe ndio utapandwa na damu kwa ajili ya dhambi zako. Wewe ndio unaumia katika mwili wako kwa ajili ya maisha yako uliyoweka katika hatari. Basi geuka uache dhambi upate kuishi. Geuka uache bibi ya mwenyewe. Geuka uache umalaya. Geuka uache wizi. Geuka uache mambo yale unayotenda ambayo ni machukizo. Unapenda watoto wako unawapatia pesa za malaya. Unapenda watoto wako kweli wakati unawapatia pesa za umalaya, wala wakati unawapatia pesa za wizi. Unawapenda kweli? Inamaanisha kwamba huwapendi. Maana ulichopanda kwa watoto wako kitamea. Unasema ya kwamba watoto wako wanakutukana, wewe umetukana baba yako. Huwezi kuangalia pale ulipokosea kwa mama yako. Aliniita Bwana ili nikuletea habari njema, kujua kosa lako na kugeuka, na mambo yote itarekebika. Yale unaona ya kwamba ni mazito yatakuwa mepesi, na bila shaka utaweza kuona Mungu. Soma.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Kuwaganga waliovunjika moyo, kutambua siri yako unayotembea kwa watu wakikutanganya, sio kujisaidia. Eti ukiambiwa umelokwa na ndugu yako, umelokwa na dada yako, umelokwa na ngoo yako, au utasaidika. Umesalika ukatokea hapo kwa ngoo yako. Kwa hivyo jiulize ya kwamba kwa nini unatafuta miujiza? Hata ukisema unatangaza na mapasta, kwa nini unatafuta miujiza badala ya kutafuta Mungu? Wakati utatafuta Mungu, hautakuwa na haja ya miracles. Yesu alisema kitabu cha Mathayo 16 akasema kizazi kibaya na kiovu kinatafuta miujiza, hauwezi pata miujiza na uovu wako uko nao. Miujiza haipatikani hivyo. Ukitenda haki, haki itakusimamisha, hautahitaji miujiza. Lakini siku ya leo unakimbizana na miujiza. Nimesikia fulani anaponya, nimesikia kuna ponya pahali fulani, nimesikia kuna ponya pahali fulani. Usipojitakasa mwenyewe na kuacha mambo yako ya giza, hata uende kwa waombaji au hata kuombea usaidike, kwa maana wewe mwenyewe unajijua, unatafuta yale ambayo hutayapata kwa wachungaji. Basi mchungaji mwema ni yule akuambia dhambi zako. Mchungaji mwema ni yule akuambia wacha dhambi. Mchungaji mwema ni yule akuambia ukiacha hii utaokoka na hii. Lakini sio yule anakuambia kwamba angalia nimeombea mtu akapona. Kweli amemwombea akapona. Wewe uko na uhakika gani? Hata ukienda pahali, kubali Mungu, wache kukubali binadamu. Ukienda kanisani, wache kukubali mchungaji. Ukienda kanisani, wache kunikubali mimi. Enda kanisani ukijua kwamba unamwabudu Mungu wa Israeli. Na hataki msherati, hataki mwizi, hataki mwenye chuki, hataki mnyang'anyi, hataki atendaye mambo kama haya ya giza. Na ukienda kwake hata ukiomba namna gani, kama mambo hayo unayatenda, utaendelea na hata maisha yako itakuwa katika hatari kila wakati. Wache kutangaza unaenda kanisani. Hii kanisa yenu mnaenda na mambo yale mnayotenda hayaambatani na kanisa, mtaendelea wapi? Lazima ujue ya kwamba Unaenda kanisani kumwabudu Mungu, si kumwabudu pastor. Ndio unaona tu ukinunulia pastor suti unaanza kusema ya kwamba nimenunulia pastor suti. Unaona ya kwamba pastor akikuwekea mikono ndio unaona ndio utapona. Hata wekelewa na ufunikwe na hizo nguo zake na ufunikwe na hiyo Biblia, hautaweza kuendelea. Wacha dhambi. Ndipo hata bila pastor kukutembelea, matamshi ya pastor itakuongoza na kufanikiwa. Akifundisha afundishi kwake nyumbani, akifundisha afundishi mama yake, afundishi baba yake, anafundisha Mungu aliye juu mbinguni. Na kama unapokea pastor badala ya kupokea Mungu aliye juu mbinguni, bila shaka pastor hakuna pahali atakupeleka, wala mimi hakuna pahali atakupeleka. Pokea maneno haya na kuyatia maanani, na bila shaka itaweza kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma tusikie.
Mathayo Mtakatifu 16 mstari wa kwanza inasema, wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba waonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua?
Hivyo hamwezi kuzitambua.
Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara.
Askimpana cha sinaha chataka isara. Akitaboza ndio unaona ya kwamba badala ya kuangalia Mungu na kutafuta Mungu unaitafuta miracles. Hizi miracles zitakusaidia na nini? Dhambi zako hata ukitendewa miracles, ukijua kwamba umechukua bibi ya mwenyewe na hata utendewe miracles, utafaidika namna gani? Pesa zako ni za wizi, umeimba na unakuja kutolea Bwana sadaka na kuuliza Mungu gani atakusikia? Utajenga nyumba ya Bwana vizuri kama vile wale waliojenga safina ya Nuhu na hawakuingia, walimtafuta Nuhu na hawakufanikiwa. Basi wache kuifanya unajenga kanisa, jenga, funika na mabati yote, kama utakufa bila shaka utakufa. Jenga na hata ununulie pastor nini, hata ununue dhahabu kanisani. Kama utajua dhambi yako bila shaka utakufa. Wacha utambue kosa lako na utaenda kumpelekea Bwana sadaka ile yako kidogo, na ukimpelekea ile yako kidogo tu, hata sikia sadaka atapokea wewe kama moyo wako ni sadaka. Lakini siku ya leo unaona ya kwamba kujenga hekalu kubwa ndio kujisaidia. Hizo pesa mmeweka kanisa hao ni ya wizi, na kwa maana unaona pastor ndio Mungu, unamwendea pastor ili akusaidie na umuletee pesa mikononi ikiwa mingi, ndio mwambie hii kanisa nimefunika yote, watu washangilie. Wameshangilia, lakini malaika hawajashangilia Bwana. Utaendelea kuwa na shida hizo zako ukidhani ya kwamba pastor atakusaidia. Hawezi kukusaidia. Pastor ni binadamu kama mimi. Mimi nakuambia kwamba usiniamini mimi, amini yale ninakuelezea itakusaidia mwenzangu. Tafadhali sikuambia kwamba nifuate mimi, fuata nikuelezea. Mungu aliniita ili nikuelezee ukweli kinagaubaga maisha yako vile alivyo katika hatari wakati unafuata dhambi. Geuka umjue Bwana. Yesu alisema ya kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo na ndio mimi mchungaji. Katika kitabu cha John chapter 10, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia hivi,
Amina amina waambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo.
yeye asiyeingia mlangoni katika zizi ya kondoo anaenda anakwea kwingine, asifiwe Yesu.
Amen.
Badala ya kuingiza sadaka yako iliyo kamilifu katika mlango wa hema la Bwana, unaingiza sadaka ya wizi katika mlango wa hema ya Bwana. Na hata mmezoeza hata wanasiasa kuingia makanisani, muahidi ya kwamba mtawapa kura, na wanasiasa wanaitisha kiti moja, aidha ni cha ukansela, na wote wamekuja kanisani na kila mmoja amemwahidi utampatia. Kwani uko na kura ngapi?
Moja tu.
Kanisa litakuwa ya siasa. Wache kuuliza kwa nini kanisa mmetoa 5,000 na moja imepotea. Nani ameimba na nyote mlikuwa hapo, na ni wale walio mbele kanisani. Hii inamaanisha ya kwamba hamna ukweli, na pesa zilipoingia hapo zingine ni za wizi. Kama ni za haki hazitapotea, kama ni za haki hazitapotea. Waogopa nini kama wewe sio mwizi? Inamaanisha ya kwamba ukiona mtu ya kwamba anaogopa mchawi, hata yeye ako na mambo ya uchawi,
Lakini akwea penginepo,
akapita katika dirisha, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi.
huyo ni mwizi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni mlango wa kondoo.
Imekuwaje mnatafuta miujiza badala ya kutafuta kumjua Kristo? Imekuwaje badala ya kujua maandiko matakatifu, wale walioongoza na wakafanikiwa kupita katika maandiko? Hata Israeli inasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli aliwapitisha katika bahari ya Shamu hapo katikati, Huyo Mungu ako hai na huyo Mungu anaweza kukupitisha katika mashida katikati. Lakini siku ya leo mnaendelea na kuteseka mkitafuta kuokolewa na miracles badala ya kufuata sheria mpate kuishi. Mungu aliyepitisha wana Israeli katika bahari ya Shamu ako hai na anaweza kukutendea, lakini siku ya leo hawezi kutendea maana umemwendea kwa kumpelekea pesa. Mungu si andazi. Wakati unapeleka sadaka kanisani ukidhani ya kwamba wewe Mungu unapeleka sadaka, unapeleka tithe, hiyo tithe umetoa wapi? Hiyo tithe umetoa wapi? Hiyo fungu umetoa wapi? Hiyo sadaka umetoa wapi? Wewe ujue ya kwamba ndio itakuhukumu. Dhambi zako na matendo yako itakuhukumu. Ndivyo Yesu akasema ya kwamba msiposadiki mimi ndimi mtakufa katika dhambi zenu. Mwenzangu, nakusihi kuhakikishia ya kwamba utakaposadiki ya kwamba maneno yangu ni ya haki, hata bila kunifikia utaweza kubarikiwa. Soma Biblia na utende kama Biblia. Soma Biblia na utende kama Biblia. Soma Biblia ufuate kama Elijah. Uangalie maandiko inasema katika kitabu cha Yakobo 5:17.
Inasema,
Inasema
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Akaomba na bidii mvua isinyeshe.
Akaomba na bidii mvua isinyeshe.
Na mvua haikunyesha juu ya nchi.
Mvua haikunyesha kama mitatu ya miezi 6.
Akaomba tena.
Akaomba tena.
Mbingu zikatoa mvua.
Mbingu zikatoa mvua.
Nayo nchi ikazaa matunda yake.
Nchi ikazaa matunda yake.
Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali, amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti.
Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali, na kweli, akamrejeza, hivyo Sikutafuti kwa pesa wala kwa sadaka, na kutafuta umrudie Mungu wako katika MBC, AIC, Jeshi la Wokovu, Catholic, kila kanisa lako lilo, na Bwana atakutendea kabisa. Ni wakati wako ujiulize ya kwamba kama Elia alikuwa binadamu akaomba mvua ikanyesha, kwani Mungu aliyenena na Musa alikuwa na ubaguzi? Tunaweza nena hata Mungu aweze kutenda. Tunaweza kuita mvua iweze kunyesha. Tunaweza kuita mvua iweze kunyesha. Na Mungu wangu ananitumia. Sikwambii maana sitaki sala, sitaki mambo kama hayo. Kama ni mvua tumekwisha kuomba ikakuja. Kama ni shida za magonjwa tumekwisha kuomba ikatendeka. Lakini mimi sikwambii mambo kama hayo. Nakuambia kwamba hata tukitenda mambo kama hayo, kama Mungu hayuko katikati ya sisi, tunafanya kazi bure. Ni wakati wako ujue kwamba Mungu sio miracles. Miracles ni mingi sana. Inatendeka hata katika YouTube. Unaweza tendewa miracles mingi sana upate kuiona mambo yakitendeka, lakini si ya haki. Tafuta Mungu ukijua umetenda haki na uende kanisani mwako, utamuita akuje. Na hawezi kosa kuja. Mungu hana ubaguzi. Wewe ni binadamu kama Elijah, wewe ni binadamu kama Sara, wewe ni binadamu kama Musa. Ni wakati wako ujue kwamba anaweza, lakini ni akina nani ambayo watatenda hii mambo? Ni akina nani waliowekwa kufanya hii mambo? Ni akina nani? Mungu aliniita ili nifikie mataifa. Mwenye kunisikia atauona ufalme. Na utauonea hapa, ufalme unaanza kuonelea hapa duniani, ukuwe na furaha, maana Mungu hakukuumba ukakufe, alikuumba ukaishi. Yesu alipokufa duniani, alikufa ndipo watu wote wakuwa na usalama. Basi ni wakati wako ujue kwamba wakati alikufa, alienda huko kuzimu kunyang'anya shetani mamlaka. Sasa ni wakati wako ujue kwamba hata kifo hakina uwezo katikati ya sisi. Tunastahili kuishi, na mtu anayeishi ako na mambo ya kuishi. Anatenda mambo yanayeishi. Huwezi kuniambia mwizi akiiba ataweza kuwa na uhai. Wala wizi una faida. Ukora una faida kweli? Ukichukua bibi ya mwenyewe unapata faida gani? Ukienda umalaya tu uone wanawake na kufuata unapata faida gani? Ukifuatwa na wanaume wengi unapata faida gani? Hakuna faida unapata. Kwa hivyo Yesu hakuna pahali siku moja ulimsikia alikuwa malaya. Hakuna siku moja ulimsikia kwamba alikuwa anatembea akiingia kwa wamalaya. Ni wakati wako ujue kwamba alikuja asababishe watu watende mambo ya kuhai. Mambo ya kuhai ni kufanya nini? Enda ulime upate faida, sio miracles. Enda lisha kondoo, enda lisha mbuzi, tafuta watoto wako na wale hata ukilea kwa shida, siku moja Mungu atasababisha wapate kukusaidia.
Amen.
Siku moja watoto wako watakuwa hai, kwa maana wewe uko hai. Apandaye miti iko hai, apandaye mahindi yako hai. Lakini aendaye kunyakua vitu vya wenyewe, amelea waizi, atakufa kwa wizi, watoto wake watakufa hata kabla hawajatimiza siku zao. Unashangaa watu wakisema wamelokwa, ati mtu hata amefanya mambo ya umalaya akapatwa na ukimwi, na tena anasema si kawaida ametumiliwa ukimwi, si kawaida ametumiliwa ukimwi, si kawaida ametumiliwa malaria, si kawaida ametumiliwa magonjwa. Hakuna mtu aliyekutubia. Dhambi yako imekutubilia.
Umeenda ukazini peke yako ukapata hiyo ugonjwa. Wakati wako ufikirie sana, wacha kudanganywa eti ya kwamba kuna mtu amekutupilia magonjwa. Wale hata walio na uwezo wa kutupa magonjwa hawawezi kukutupilia, kwa maana umekwisha kujitupia. Hakuna kitu kama hicho. Badilika, ujue ya kwamba umekwisha kujitupilia, maana ulienda kuzini mwenyewe. Badilika na ukuwe na sheria, ujue ya kwamba dhambi ni mbaya, usherati ni mbaya, uganga ni mbaya, uchawi ni mbaya, kuendea mambo ya uganga ni mbaya. Mimi nashangaa hata watu wakisema ya kwamba analogwa. Hata mchawi ako katika shida unafaa kumuombea kama mgonjwa. Kwa maana yeye hiyo uchawi uko katikati ya yeye. Wewe unapewa kugeuka na wewe si mchawi. Afadhali nani? Wewe afadhali mchawi kushinda wewe. Maana mchawi analoga kutojua, lakini wewe unaenda kuimba kwa kujua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe unaenda kuimba kwa kujua. Wewe unaenda kwa malaya kwa kujua. Mchawi anatenda kwa kulazimishwa kwa maana amezaliwa akiwa mchawi. Wewe nakuuliza mambo yako unayafanya, unaenda kanisani tu. Badala ya kwenda kuomba Mungu unaenda kuombea mchawi kwa kumi. Lazima mchawi aishi. Kama Wafilistini wako Israeli wangeomba Mungu, lazima Wafilistini wakue. Kwa hiyo ni wakati wako ujue kwamba naye mchawi hatakufa. Ni lazima ujue ya kwamba utajua Mungu aje. Mwenye hekima akienda hivi na mwenye hekima wote ni wajinga, na mjinga akienda hivi na mjinga wote ni wajinga, lakini mjinga akienda na mwenye hekima wote watatengeneza hekima. Ni wakati wako ujiulize njia zako ziko wapi, njia gani utapitia ili utende mambo yaliyo na uhai. Yesu alipokuja alibariki biashara ikakuwa na uhai. Yesu alipokuja akabariki kuku, akabariki kondoo na mbuzi na ng'ombe zote, akawabariki wote waliomkubali. Yule kijana ambaye alikuwa na samaki na mikate, maandiko inasema alibarikiwa akalisha wengi na zikaokotwa mingi, kwake kulikuwa utajiri. Wewe hizi zako ukienda kanisani unaenda mikono tupu, unaenda na zile za wizi. Nani atabariki wizi uendelee? Nani atabariki umalaya uendelee? Nani atabariki? Ijapokuwa kwanza anakuombea huwezi endelea, hata ukiendelea utakufa hapo mbele. Utabarikiwa umalaya na uendelee ukufe. Ukufe wakati wako hujafika. Ubarikiwa wizi. Kanisani ukitaka unapata vitu vingapi? Viwili. Laana ama baraka. Na Bwana anasema ya kwamba chagua uhai ndio uweze kuishi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19.
Inasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Inasema hivi: nasishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, mbele yako baba yako uzima na mauti, baraka na laana.
baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Chagua uzima ili uweze kuishi hai, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, rafiki yangu, tafadhali mwenzangu, wewe na uzao wako, chagua uzima. Uzima ni nini? Chagua Yesu. Yesu alikuja duniani ili asababishe kila kilichokuwa kimekufa kuwa hai. Na alimwaga damu yake, maana maandiko inasema damu ni upatanisho. Damu ya Yesu ilipomwagika duniani ilisababisha watu kuwa hai. Wale waliokuwa wamekufa wakafufuka hata wengine. Na hata matendo yaliyokuwa anatenda machukizo, damu ya Yesu ikafufua ulimwengu kote duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wako ujue kwamba uhai wa biashara ni faida yake. Uhai wa mtoto ni kuona ako na faida. Uhai wa boma ni kuona umezaa watoto na wako na faida kwako. Uhai wa shamba ni kuona ya kwamba unavuna mazao ya shambani. Yesu alipokuja duniani alipata watu walimkasirisha Mungu, na ndipo Bwana alikuwa hataki kuangalia dunia. Akamtoa mwanao wa kipekee akakufa kwa ajili ya watu wote na dunia yote. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Basi Yesu alipokufa kwa ajili ya dunia yote akatakasa dunia yote na kila pahali, na watu wote wakafufuka na wakasamehe waliokuwa wametenda dhambi. Yesu akasema wasamehe hawajui walitendalo. Kwa hivyo najua hata Judas Iskarioti alisamehewa. Ole kwako bado saa hii kama hujajua Yesu Kristo ni nani, maana ndiye mkombozi wetu aliyekomboa dunia yote. Na kwa maana Yesu hawezi kuwa kwa msalaba tena, lazima ukadilike upate kujisaidia kwa kuacha dhambi mwenyewe, maana dhambi ziko, wakati wako ujiulize. Damu ni upatanisho. Hata wakati wa Musa maandiko yanasema usile damu, maana damu ni upatanisho. Kitabu cha Deuteronomy 12 mstari wa 23. Damu ni upatanisho.
Inasema ila ujihadhari kwamba usile damu.
Inasema ujihadhari kwamba usile damu. Damu inapomwagika, hata wakati watu wanaenda, damu inawekwa katika madhabahu Sadaka ya upatanisho katika wana Israeli na hata wote wakujai katika madhabahu, damu ni upatanisho. Usije ukala damu. Kwa nini? Soma.
Kwani ile damu ndiyo uhai.
Kwani ile damu ndiyo uhai.
Na uhai usile pamoja na nyama.
Uhai usile pamoja na nyama.
Usiile.
Usiile.
Imwange juu ya nchi kama maji.
Umwange juu ya nchi, ndio pahali pako pakuwa patakatifu, na chochote kitakachokanyanga hapo, kuku, kondoo, mbuzi na ng'ombe zote zikuwe na sisi hai, kwa maana umemwaga kilicho hai, damu ya kondoo, damu ya mwana kondoo. Yesu anaitwa mwana kondoo, aliosha dunia yote. Wacha ile kondoo inaosha katika madhabahu peke yake. Soma.
Usiile ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako.
Usije ukaila ili upate kufanikiwa Unapomwaga damu kwako, kwa nyumba yako, pahali patakatifu kwako, unasababisha nyumba yako kuwa hai. Kwa hivyo ndipo wana Israeli walikuwa wanabeba sadaka siku hai kupeleka kanisani, ndipo wabarikiwe kuishi. Na walikuwa wanaishi miaka mingi, kwa maana walikuwa wanachinja. Walikuwa wanachinja, ilisababisha waishi miaka mingi wana Israeli. Kwa hivyo ni wakati wako ujue ya kwamba damu ni upatanisho. Endelea.
Utakapofanya yaliyoelekea machoni pa Bwana,
Utakapofanya aliye mema machoni pa Bwana,
ila vitu vyako vitakatifu ulivyo navyo na nadhiri zako uvitwae ukaende mahali atakapochagua Bwana,
ila vitu vyako vitakatifu ulivyo navyo na nadhiri zako uvitwae mahali Bwana atakayechagua,
nawe zisongeze sadaka zako za kuteketezwa nyama na damu juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako.
zisongeze sadaka zako za kuteketezwa, nyama na damu juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Je, hizi mnapoambiwa katika Biblia mtume dhabahu ziko wapi? Maana ni mbuzi na kondoo zinafaa kupelekwa kanisani, na pasipo na madhabahu na pasipo na hekalu lile Kristo Bwana aliposema kama hawajapewa ruhusa kutengeneza hiyo hekalu inaitwa tembo. Bwana Yesu apewe sifa. Watawezaje kupeleka sadaka za kuteketeza huko ndani na kumwaga damu katika madhabahu? Ni nani atakuwa kuhani wa kusimamia hiyo damu kumwaga katika madhabahu matakatifu ili aweze kusaidia mataifa na wale walio hasi kubarikiwa na kusamehewa dhambi zao? Ni nani? Soma.
Na damu ya dhabihu zako uimwage juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, na wewe utakula nyama yake.
Na uimwage juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, nao utakula nyama yake. Hayo ndiyo mambo ambayo Bwana alinielezea kukuelezea ndugu yangu, naye Bwana akanichagua ili kufanya sadaka za upatanisho. Inaitwa sadaka ya upatanisho, nazo ndizo hizo sadaka za kuteketeza, na Bwana akaniita ili kumwaga damu pahali pake patakatifu, ndipo watu wote waje na wapate uzima kulingana na maandiko matakatifu. Yesu alisema ni lazima sadaka zipate kutolewa za dhambi. Maana alisema ya kwamba hawezi kutolewa miaka mingi wala muda mwingi. Kama vile kuhani, mimi naenda katika pahali patakatifu pale Bwana aliponena na sadaka isiyo yangu mwenyewe, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nyumba iliyovunjika na kuiunganisha tena na kuitengeneza kuwa mpya, na Bwana kusamehe hiyo nyumba, na amani inapatikana na Mungu anasimama na hiyo familia kulingana na maandiko matakatifu, na ni wote ambaye watakayeamini. Kulingana na imani yako utajua kosa lako. Mwenzangu, soma
Waraka wa Waebrania fungu la 9 mstari wa 24 inasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu
Waraka wa Waebrania 9:24 inasema, kwa sababu Kristo hakuingia pale patakatifu
palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa,
palipotengenezwa na mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni
aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
aonekane sasa usoni pa Mungu. Yeye ndiye aliingia mbinguni, dunia kote ikatakaswa. Ndipo Bwana badala ya kuona dhambi za wanadamu akaona damu ya Kristo mwana kondoo wake, na akasamea dunia yote. Soma.
Wala si kwamba ajitoe mara nyingi,
Na si kwamba Kristo sasa akuwa kwa msalaba, maana dhambi unaendelea na kutenda, unaendelea na kutenda, unasema damu ya Kristo imekuoza. Imekuozaje ile umetenda jana? Imekuozaje? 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 Na jana ulizini. Imekuozaje? Jana umezini. Soma.
kama vile kuhani mkuu aingiavyo
Kama vile kuhani mkuu aingiaye pahali patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake.
katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi.
Kama ni hivyo, hata Kristo saa hii angekuwa msalabani kwa ajili ya dhambi yako uliyotenda, lakini Bwana ameniita kwa ajili ya wote mje mpone na mfanikiwe. Kama utakuja, njia zote Mungu amenifungulia na kuniita ili nipate upatanisho kwa ajili ya wewe, na damu ya sadaka zilizonenwa zipate kutendwa katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru na Bwana akubariki uliposikia maneno haya na kuyapokea. Nasema asante. Tuombe. Nashukuru kwa Kunipa wakati wa kunena na mtazamaji, umufikie na kumpa kujua na kutambua. Niwe nimenena kutoka kwako, si kutoka kwangu. Bariki tulipoanza, bariki hata tunapomaliza, bariki hata kazi yako. Neno hili lipenye na lifikie mataifa na makabila. Nami nitakapofanya kazi yako, nitashukuru na nitatenda utakaponijuliza. He Mungu niongoze. Kwa Yesu nimeomba.
Amen.
Bariki.